Ahadi ya kuwakatia eneo la hifadhi wananchi wa kisiwa cha Maisome kwa kuwa idadi ya wakazi imeongezeka. Swali linakwenda kujibiwa na Naibu Waziri Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dastan Kitandula.
Mheshimiwa Naibu Spika, hifadhi ya msitu wa Maisome ilianzishwa mwaka 1955 kupitia tangazo la serikali namba 355 ikiwa na ukubwa wa hekta 12,191.02 kufuatia wananchi wa kisiwa cha Maisome wanaoishi ndani ya hifadhi kuwa na uhitaji wa eneo kwa ajili ya matumizi kwa shughuli mbalimbali za kijamii. Kisiwa cha Maisome kiliingizwa kuwa sehemu ya utatuzi wa migogoro ya vijiji 975 ambapo baraza la mawaziri liliridhia jumla ya hekta 2871.782 zimegwe kutoka kwenye hekta 12,191.02 za eneo la hifadhi, na hivyo kufanya hifadhi kubakiwa na hekta 9319.238. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa tayari wizara imekamilisha zoezi la kupitia mpaka wa hifadhi na kupima upya eneo lililobakia, na tayari ramani mpya eneo hilo imeandaliwa. Aidha, wizara imewasilisha rasimu ya tangazo la serikali, notisi ya kusudio la kutangaza mabadiliko ya eneo la msitu wa hifadhi wa taifa wa Maisome ya mwaka 2024 kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya upekuzi ili kukamilisha taratibu za kisheria za mabadiliko hayo.
Mheshimiwa Eric.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri. Mwaka 1955 wakati hifadhi inaanzishwa, wananchi wa vijiji vya Maisome walikuwa wakiishi mahali pale. Kwa sasa hivi eneo lililopo haliwatoshi kwa sababu idadi ya watu imeongezeka. Mwaka jana wakati wa budget, wizara ilitoa siku 90 peke yake ingekuwa imekamilisha mchakato huu. Sasa wananchi wa kata ya Maisome pamoja na Buhama wanataka kujua serikali inatoa siku ngapi tena ili swala hili liweze kukamilika. Swali la pili, kwa sababu sasa hivi wananchi wakienda kusanya kuni msituni wanakamatwa na maafisa wa TFS. Je, serikali kabla mchakato huu haujakamilika iko tayari kuwaruhusu wananchi waendelee kusanya kuni baada ya kukamatwa wanapokwenda kufanya kazi hiyo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Shigongo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nilipojibu swali kama hili bunge lililopita, tulisema serikali inakamilisha taratibu hizi ambazo nimezisema sasa kwamba zimekamilika. Tunasubiria sasa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ipitishe mabadiliko yale ili tangazo rasmi litoke. Na wakati ule nilisema tangazo lile likitoka ndipo ambapo wananchi watapewa siku 90 za kuweza kueleza aidha kukubaliana na mabadiliko yale au kama wanahitaji lolote la nyongeza. Kwa hiyo siku 90 ni baada ya tangazo kutolewa ndipo ambapo wananchi watapata muda huo. Kuhusu swali lake la pili kuhusiana na wananchi kuruhusiwa kuokota kuni, nataka nimhakikishie tayari mpango huo upo na sasa hivi wananchi hawazuiliwi kukusanya kuni kwa ajili ya matumizi yao, alimradi wanafuata utaratibu uliopangwa.
Asante Mheshimiwa Sichwale.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Je, ni lini Wizara ya Maliasili ya Utalii itafika jimbo la Momba kufanya ziara ili kushuhudia changamoto ya wananchi wa Mbao, wa Itumbula, Moravian, Tontela pamoja na Mbalwa, changamoto ambazo wanazipitia baada ya kukosa sehemu ya kulima na hata sehemu ya kuokota kuni kwa sababu wamezungukwa na hifadhi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, wizara ipo tayari kwenda kufanya ziara hiyo mara baada ya kuahirishwa kwa bunge hili. Tutakaa na Mheshimiwa mbunge ili tuweze kupanga kipindi sahihi cha kwenda kufanya ziara hiyo.
Asante Mheshimiwa Bulaya.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Kata ya Nyatwali yenye vijiji vitatu, Tamau, Serengeti na Nyatwali, imekuwa katika mgogoro mrefu wa kusubiria malipo, lakini vile vile wamekuwa wakilaumu serikali kwamba wanataka kulipa fidia ndogo, na tathmini imefanya zaidi ya mwaka, na tunasikia Kuanzia tarehe 5 mna mpango wa kuwalipa. Wanataka kujua wanalipwa kwa fidia ipi? Ile ile ya malalamiko, mbali ya kwamba mmekiuka taratibu zaidi ya miezi 6 na hamjawalipa.
Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza, swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Bulaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, taratibu za fidia zinafahamika kwa mujibu wa sheria. Uthaminishaji unapofanyika, wananchi wanapaswa kulipwa kwa vigezo hivyo, lakini kama malipo yatakuwa yamechelewa zaidi ya miezi 6, upo utaratibu wa kuwalipa pamoja na riba kwa ajili ya kufidia muda uliopotea. Namuomba Mheshimiwa mbunge awe na imani kwamba wananchi watapatiwa haki yao kama vile wanavyostahili.
Hoja ya dharura.
kaa chini. Wageni waliopo bungeni asubuhi hii, wageni waliokaa jukwaa la Spika, wageni sita, Mheshimiwa Spika, wahitimu wa shahada ya uzamili katika chuo cha St. Augustine tawi la Dar es Salaam, kitivo cha elimu, Mwalimu Emi Kapulu, mwalimu, karibu. Mwalimu Shaibu Shaibu, Mwalimu Anastasia Kiria, Mwalimu Yasini Lukanga, Mwalimu Helen George Kilimo, Mwalimu Elizabeth Oscar. Wageni wane wa Mheshimiwa Dr. Selemani Said Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara, viongozi kutoka Wizara ya Viwanda, Biashara na taasisi zilizo chini ya wizara hiyo, Ndugu Nidpis Wambura, Kaimu Katibu Mkuu, Wizara ya Viwanda na Biashara, Dr. Aggrey Mlimuka, Mwenyekiti wa Bodi ya Tume ya Ushindani, Ndugu William Erio, Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Ushindani, Ndugu Hanifa Mohamed, Kaimu Mkurugenzi wa Maendeleo ya Biashara. Wageni 10 wa Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, viongozi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Dr. Anna Makalala, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji. Asanteni. DCI Gharib Selemani, mwakilishi wa Kamishna wa Uhamiaji Zanzibar. CI Gerard Kihinga, Kamishna Passport na Uraia. CI Hamza Shabani, Kamishna wa Fedha na Utawala. CI Novatia Mroso, Kamishna wa Huduma za Sheria. CI Angela Shija, Kamishna Vibali, Visa na Pass. DCI Joseph Mtenga, mkuu wa kitengo cha mipango. Ndugu Separatus Fela, katibu wa Sekretariat ya kuzuia na kupambana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Ndugu Alexander Lupilia, katibu msaidizi wa Secretariat. Ndugu Ali Musa Makame, katibu msaidizi wa Secretariat Zanzibar. Wageni waheshimiwa Bunge, wageni 9 wa Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Shirika la Kusaidia Watoto Tanzania, wakiongozwa na Mkurugenzi Mtendaji ndugu Noela Msuya. Karibuni. Wageni 30 wa Mheshimiwa Omar Juma Kipanga, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, viongozi wa jumbe wa Chama cha Mapinduzi kutoka Jimbo la Mafia. Wageni watatu wa Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, wahamasishaji na waelimishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kutoka Jimbo la Mbogwe, mkoa wa Geita. Mgeni wa Mheshimiwa Janet Elias Mahangwa, mpiga kura wake kutoka jijini Dar es Salaam.
Mgeni wa Mheshimiwa Olivia Semguruka, mdogo wake kutoka jijini Dar es Salaam. Wageni watatu wa Mheshimiwa Abed Ramadhani Gondo, familia yake kutoka mkoa wa Singida. Wageni wawili wa Mheshimiwa Esther Midimu, mama zake wadogo kutoka mkoa wa Simiyu. Wageni wawili wa Mheshimiwa Festo Sanga, Richard Sanga, marafiki zake kutoka jijini Dar es Salaam. Mgeni wa Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdalla, mpiga kura wake kutoka jimbo la Lindi mjini, mkoa wa Lindi. Wageni wane wa Mheshimiwa Dr. Pius Chaya, marafiki zake kutoka shirika la reli jijini Dodoma. Wageni watatu wa Mheshimiwa Tumaini Bryson Magesa, wapiga kura kutoka mkoa wa Geita. Wageni 41 wa Mheshimiwa Idi Kasim Idi, kikundi cha vijana wa Kijiwe Nongwa kutoka mkoa wa Shinyanga. Wageni 175 wa Mheshimiwa Muharami Mkenge, wanafunzi. Wageni 175 wa Mheshimiwa Muharami Mkenge, wanafunzi 165 na walimu 10 wa shule ya St. Teresia Mapinga, jimbo la Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Karibuni. Wageni 26 wa Mheshimiwa Asa Nelson Makanika, kamati ya siasa ya wilaya ya Kigoma na madiwani wa vyama vyote kutoka jimbo la Kigoma Kaskazini wakiongozwa na mbunge mstaafu wa jimbo hilo, mwenyekiti wa chama ndugu Helimish Mayonga. Wageni waliotembelea bunge kwa ajili ya mafunzo. Wageni wane ambao ni kikundi cha maombi cha Sayuni kutoka jijini Dar es Salaam. Katibu wa Bunge anaomba kuwatangazia waheshimiwa wabunge wote kwa semina iliyokuwa ifanyike jana tarehe 2 Septemba kuhusu sheria ya ununuzi wa umma sura 410, sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi sura 103 na matumizi ya takwimu iliyoandaliwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu itakayotolewa na Wizara ya Fedha itafanyika leo tarehe 3 katika ukumbi wa Pius Msekwa kuanzia saa 7 mchana mara baada ya kusitisha shughuli za Bunge. Waheshimiwa wabunge wote mnakaribishwa kuhudhuria. Waheshimiwa wabunge, wakati natoa matangazo ya timu ya kampeni ya Bunge iliyokwenda Brazzaville kuongeza nguvu na kusapoti uchaguzi wa Dr. Ndugulile, kwa bahati mbaya jina la Dr. Kizito Joseph Kizito Mhagama liliachwa, na yeye alikuwa ni na yeye ndio alikuwa kiongozi mkuu wa bunge kutafuta kura za mgombea wetu. Na Dr. Kizito anafahamika kwa uwezo wake wa kampeni, na kwa bahati mwenzetu anazungumza Kifaransa, anazungumza Kireno, anazungumza Kijerumani. Kwa hiyo wajumbe wote kule kura zilipatikana kwanza kwa nguvu ya rais wetu Mama Samia, na yeye akawa na mchango wake katika nini. Sasa namwita kwa heshima na taadhima Dr. Faustin Ndugulile, mbunge, daktari, mkurugenzi mkuu bara lote la Afrika. Sio waheshimiwa, sijamaliza bado, mambo bado yapo mazito. Mwanachama mkereketwa mkuu wa Simba Sports Club Mnyama,